Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Kama una changamoto ya hapa na pale sasa kwenye mambo ya afya, pole sana. Amini ya kwamba utaishinda hiyo vita ambayo inakusumbua. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na watu kutaka kufahamu mpinzani wa Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye pambano lake ambalo litapigwa tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2023. Watu wamekuwa wakini DM wakiniuliza, je, mpinzani wa Hassan Mwakinyo kwa sasa ni nani? Lakini pia wakawa wananiuliza swali la pili kuhusiana na namna ambavyo promotion ambayo inamsimamia Hassan Mwakinyo kwenye hili pambano, kama wana mamlaka ya kuweza kumtaja mpinzani ambaye atakuwa analumbana na Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa wa IBA, nazungumzia ubingwa wa chama cha kimataifa cha mchezo wa masumbwi. Watu wakawa wanauliza hilo swali na kuuliza nini ambacho kinaendelea kwa Hassan Mwakinyo kwenye kujiandaa na hili pambano ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Okay? Hassan Mwakinyo kwenye maandalizi yuko vizuri na anaonekana maeneo mbalimbali akifanya mazoezi, lakini pia tumeweza kushuhudia picha akionyesha yuko gym na mwalimu mzuri tu wa mazoezi ya viungo, namzungumzia mwalimu Denzel ambaye kwa sasa pia Karimandonga Mtukazi ameweza kujitosa kuingia kwenye ile gym kwa ajili ya kufanya mazoezi akiwa amejifunza pale. Lakini pia Hassan Mwakinyo ameonekana akituonyesha picha mbalimbali akiwa maeneo mbalimbali akifanya mazoezi hasa ya kutafuta pumzi, namna ambavyo anafanya mchaka mchaka, yani ile kukimbia. Lakini pia Hassan Mwakinyo ukiangalia kwa uzuri baadhi ya picha anaonekana anafanya mazoezi pia ya kula vyakula ambavyo vitamweka stamina kwa uzuri ili kuelekea kwenye hili pambano kubwa la kimataifa ambalo kila mmoja anatamani kuona Hassan Mwakinyo akirudi ulingoni kwa mara nyingine tena. Okay? Hassan Mwakinyo anaelekea kwenye hili pambano ikiwa ni pambano lake la pili kwa mwaka huu 2023 baada ya kuzitwanga dhidi ya Kuvesa Katembo pale katikati ya jiji la Dodoma, nazungumzia makao makuu, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alitoka na matokeo ya ushindi wa point. Kwa sasa anaenda kujiwinda kwa ajili ya kuwania ubingwa huu mkubwa, ubingwa wa WBA, ubingwa ambao kwenye historia pia ya taifa la Tanzania tumeangalia bado hatujaona bondia ambaye aliweza kuchezea ubingwa huu. Kwa hiyo yeye anakuwa bondia wa kwanza kuweza kucheza kwenye ubingwa huu na kuweza kutoa mkanda huo endapo atapata matokeo ya ushindi. Kwa nini kumekuwa kuna mchakato mgumu sana kuweza kumpata mpinzani wa Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye hili pambano? Kwa takriban siku za nyuma tuliweza kuwasikia Puff Promotion, wao ndio ambao wameweza kuandaa hili pambano, wakikiria wazi kwamba kwa sasa wao wana kazi ya kuweza kuandaa tu mazingira ya pambano hilo, lakini bondia husika anapangwa na chama chenyewe cha mchezo wa masumbwi ambao wanaleta huo mkanda wa IBA. Kwa hiyo kujua mpinzani manake tunategemea kuona chama cha kimataifa cha mchezo wa ngumi IBA, wao ndio wanaweza wakamtaja mpinzani wa Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwenye kanuni na falsafa za mchezo wa masumbwi watu wakawa wamehoji kuhusiana na endapo inatokea mpinzani akacheleweshwa sana kutajwa, je, pambano hilo litakuwepo? Kwa utaratibu na namna ambavyo tumefuatilia issue ya Hassan Mwakinyo, hakuna madhara yote ambayo anaweza kujitokeza kwenye ubingwa huu wa IBA endapo mpinzani wa Hassan Mwakinyo atachelewa kutajwa. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa, lakini pia wenye mamlaka kabisa kuweza kumtaja huyo mpinzani ni IBA wenyewe, ndio wao wataweza kuiambia promotion ya kwamba Hassan Mwakinyo ambaye mnataka apande ulingoni tunampa bondia fulani ili aweze kucheza mkanda huo. Kwa hiyo sasa wote tunakaa tunasubiri kuona IBA watawajibu lini Puff Promotion au watamjibu lini Hassan Mwakinyo na kuweza kumpa mpinzani wake. Kuelekea kwenye pambano hili takriban siku zilizobaki ni kama 21, kwa hiyo siku nyingi tu zinatosha, na kikubwa tunaona bondia Hassan Mwakinyo akaendelea kujifua kwa ajili ya kusubiri huo mtanange ambao atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kutetea taji lake. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Mjadala ambao uliweza kuzuka siku za hivi karibuni kuhusiana na mpinzani wa Hassan Mwakinyo, watu wakawa wanajiuliza itakuwaje endapo hawa IBA wakasema kwamba tunataka tumtoe bondia kutoka nchi ya Tanzania ili aweze kucheza na Hassan Mwakinyo, na baadhi ya watu wakawa wameweza kuwataja mabondia ambao huenda wanaweza kapewa upato na IBA kucheza na Hassan Mwakinyo. Walimtaja Mfaume Mfaume ambaye alikuwa anapewa upato kuja kucheza na Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye hili pambano, lakini pia wengine wakawa wamemtaja Twa Kasim Kiduku, naye anaweza akapanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo haya yote akawa yametajwa na watu wakawa wamesuggest kuona hivyo, lakini mwisho wa siku ule mjadala wao wenyewe wakawa wamejipa majibu ya kwamba haiwezekani. Na kwa nini haiwezekani? Kwa sababu tulimshuhudia yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo akizungumza jambo la kucheza na mabondia ndani ya taifa la Tanzania, amesema kwamba haiwezekani, na mwisho wa siku na akaenda mbali zaidi, nikawa nimemnukuu anasema kama mapromota wa Tanzania hawawezi kumpa mapambano mpaka Hassan Mwakinyo akubali kucheza na mabondia wa ndani ya nchi, yuko tayari kufuga njiwa, kufuga kuku na kuachana na mchezo wa masumbwi. Kama mapromota watasema kwamba Hassan Mwakinyo wanamwandalia pambano na acheze na bondia wa Tanzania. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo alikataa kata kata kucheza na bondia wa nchi ya Tanzania. Yuko radhi kuweza kubadilisha fani yake, akafuga hata kuku au akafanya hata kazi nyingine. Na moja kati ya kazi ambazo alihitaji alisema yuko radhi kufanya kazi hata ya kushona viatu kuliko kucheza na bondia wa taifa la Tanzania. Na sababu ambayo iliweza kupewa upato sana kwenye hiyo issue ni kwamba Hassan Mwakinyo yuko level za mbali tofauti na mabondia wengine wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Pambano lake hili limeweza kupewa upato kwa muda gani? Pambano lake hili limeweza kupewa upato takriban kwa muda mrefu hivi sasa. Nadhani tumeweza kupromote hili pambano takriban miezi mitatu nyuma, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 7 Puff Promotion aliweza kutangaza kwamba wanamwandalia pambano, na pambano hilo likawa limepewa upato la kuwania ubingwa wa dunia wa WBO, na tukawa tumeweza kushuhudia na baadhi ya mabondia ambao walikuwa wanapewa upato kuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Alikuwemo Tinzu, alikuwepo Erickson Lubi, lakini pia alipewa upato Jamal Charo, na hii ilikuwa kwenye ubingwa wa WBO. Kwa hiyo tukawa tumelisubiri pambano na lilipangwa kupigwa mwezi wa 8 kuhusiana na ubingwa wa dunia wa WBO, lakini Hassan Mwakinyo pambano hili halikufanikiwa, na mwisho wa siku na ikaonekana kwamba kuna baadhi ya vigezo Hassan Mwakinyo bado hajakizi, lakini pia hata masharti ambayo aliweza kuyarudisha WBO ikaonekana imeshindikana kukubaliana kuweka haya mambo sawa. Kwa mwisho wa siku sasa tukawa tumetua kwenye ubingwa wa kimataifa wa chama cha kimataifa cha mchezo wa ngumi IBA. Kwa na hapa sasa tunaendelea kusubiri kuona mambo yatakavyokuwa na atapangiwa na nane. Lakini kwa hali tu ya kawaida Hassan Mwakinyo mwenyewe aliweka wazi kwamba haogopi, hata akipewa bondia leo anaweza akapigana naye tu, kwake sio shida. Anasema kwamba yeye huwa anajiandaa sio kutokana na profaili ya mpinzani husika, yeye huwa anajiandaa kwa ajili yake ili aweze kupata matokeo mazuri akiwa ulingoni. Kwa hiyo jambo la kuchelewa kumpata mpinzani wake kwake halimsumbui wala halina shida kabisa. Kwa sisi tuendelee kusubiri kuona namna ambavyo Hassan Mwakinyo Septemba 29 ataunguruma kwenye kuwania mkanda wa IBA, atapewa bondia gani? Sisi tuendelee kuwa na subira kuona mambo yatakavyokuwa. Kwa wale ambao wanauliza mpinzani wa Hassan Mwakinyo na utaratibu ukoje, ni kama ambavyo nimekujuza kwamba utaratibu ni kwamba chama cha kimataifa cha mchezo wa ngumi wao ndio wana wajibu wa kuweza kumtaja mpinzani wa Hassan Mwakinyo, ndio wana mamlaka ya kuweza kuchagua mpinzani kutokana na viwango vya bondia husika. Nazungumzia viwango vya Hassan Mwakinyo. Lakini Puff Promotion na Hassan Mwakinyo wanaendelea kujiandaa kuelekea kwenye Septemba 29 kwenye hili pambano, wakati huo wakiendelea kumsubiri mpinzani wa Champions number 1 Hassan Mwakinyo.
Sasa mfano jab jab. Umeona? Apige hiyo.
Hook, right hook.
So iko hivi. Maana unakuwa kama ofesi. Kwa hiyo
Okay. Mimi sitoki lakini kaa hapa nikipiga. Nianze na hivi.
tuanze jab jab.
Jab jab.
Oh, unataka kupiga maana yake. Maana kama anapigana anaganda piga.
Kwa mimi nisiame.
Unaweza ukahama usihame, lakini yani na mimi ndo naitengeneza akili yangu kwa mchezo, unaona?
Okay.
Kwa sababu mara nyingi unapokuwa sio kama umemkwepa umwache, unatakiwa umkwepe ili umpige.
mwenyewe anajua kama wewe
Kwa kama umemkwepa mtu kakaa, uruhusi kupiga mgongoni, lakini una uwezo wa kupiga.
Kupiga tu. Jab jab
Tuanze. Sasa mfano jab jab.
Unaweza kupiga hiyo unanipiga hiyo
Napiga. Hook, right hook.
Strong. Siko hivi.
Tap.
Maana mkono wako una ofesi. Kwa hiyo
Okay. Hop. Mimi sitoki lakini kaa hapa nikipiga. Nianze na hivi.
tuanze jab jab.
Jab jab.
Oh, hii nataka upige mwanangu. Maana kama anapigana na gani apige.
Kwa mimi nisiame.
Unaweza ukahama usihame, lakini yani na mimi ndo naitengeneza akili yangu mchezo, unaona?
Okay, sawa. Sawa.
Kwa sababu mara nyingi unapokuwa sio kama umemkwepa umwache, unatakiwa umkwepe ili umpige.
Mwenyewe anajua kama wewe
Kwa kama umemkwepa mtu kakaa, uruhusi kupiga mgongoni, lakini una uwezo wa kupiga.
Piga tu. Jab jab
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.